Hapo. Mpigie mamako simu, umwambie ujinga unaofanya shuleni sasa. Mnalipiwa ada, mnazingua zingua tu hapa.
2 5 5 6 9 9 4 6 7 3 0 8.
Halo,
Halo dada, haina hata haja ya salamu. Mwanao kayavuruga huku.
kavuruga nini tena kaka?
Alichokitafuta shule amekipata.
Washamvunja miguu?
Ameshakuwa mjamzito.
Mungu Baba jamani, yule mtoto amembebesha mimba. Hii kali sasa ya mwaka hii.
Ndio hivyo. We kama nauli unayo, we njoo chapu tu hapa nyumbani hapa tuyasuluhishe haya mambo. Maana mimi nishashindwa kuyabeba, yamenifika hapa.
Ngoja basi kakangu niangalie, maana sina hata kitu hapa, nijue nafanyaje hapa nipate usafiri wa kuja huko. Kaka.
Ah, karibu.
Salamu alaykum kaka.
Ah, alaikum salaam, khaifa.
Salama za siku.
Ah, salama kabisa.
Mnaendeleaje huko?
Ah, ndio hivyo hivyo tu, majukumu yetu ndio yale yale nilokuambia kwenye simu. Ngoja kwanza tukae hapa.
Kaka, simu imenishtua sana.
Ah, pole sana.
Yaani nimeshtuka, nimevurugwa kusikia hiyo habari ulioniambia. Yaani sijui nini kinataka kutokea. Nipe habari.
Habari iliyotokea ndio kama hivyo nilivyokuambia kwenye simu. Mtoto ndio hivyo ameshaleta balaa. Shule shida, yani anarudi hapa sasa hivi saa 1, saa 12, ukimwambia anasema ametoka tuition. Sasa tuition gani ya usiku hiyo?
Sasa kaka,
Wenzake wote wanatoka saa 8, wengine wanatoka saa 9, lakini anachelewa kurudi. Sasa ndio hivyo.
Sasa
Kuna rafiki yake ambao walikuwa wanasoma wote, ndio amekuja kunipa hizo taarifa, twende ukamwone mkwe wako anachokifanya. Mwisho siku nikamfumania hivi, ndio nikampeleka kule zahanati pale.
Sasa ulivyokaa naye chini ukaongea naye kabla ya kunipa taarifa, yeye alikueleza hali halisi kwamba mwenye mzigo huo ni nani na ilikuwaje kwaje mpaka ikafikia hatua hiyo?
Mwenye mzigo haina haja kuuliza kwa sababu nimemfuma kabisa na mwenye mzigo wake.
Ah, kwa hiyo unamjua eh.
Ni shida amekimbia sasa.
Kwa hiyo haujaweza kujua ni wa wapi, haujajua familia yao ni ya wapi.
Hapo kuhusu swala kumjua hapo tumuulize mwenyewe kwa sababu huyo mtu amenikimbia.
Ila kaka, sasa mimi nataka tumuite tuongee naye. Ila mimi nachotaka nataka niende polisi. Kwa sababu gani?
Polisi.
Ile serikali kaka, yule mtoto ni mwanafunzi na ni form 1. Ina maana ni mtu anamsababisha kumwachisha masomo. Kwa hiyo serikali itatusaidia, yule miaka 30 jela inamuhusu. Kwa hiyo inabidi unifanyie msaada, nimuite tuongee naye, tutoke hapa tuende polisi tukafanya utaratibu wa RB, yule jamaa akamatwe, hata kama hajakamatwa yeye, familia yake tutaenda kupeleka yule RB ili tuweze kumkamata, tuweze kujua ile swala mtoto litakuwaje.
Lakini sasa hapo dadangu, hiyo si hela hiyo.
Yeah. Kaka, usifanye masiara na mtoto wangu. Mchungu wa mtoto naujua mimi mama. Mimi mtoto wangu atakuwa aende shule. Sasa unataka kuniambia habari za hela, kwa hiyo kaka unataka kuleta tamaa sasa kwenye mtoto wangu.
Dadangu, mchongo kama huo umeingia hivi, umeingia kwenye reli kweli dadangu, hela tuiache.
Kwa hiyo basi inaonekana kaka, moja kwa moja mlikuwa unauza mwanangu ili abebe mimba ili upate kulipwa.